Kisumu ni two term na sisi tunamsapoti William Samoei Ruto. Hayo ni matamshi ambayo yamekuwa yakisemwa na wale viongozi wa ODM ambao wako katika broad based government. Lakini Jumapili, mpenzi mtazamaji, kile kitu kilifanyika pale Kisumu kilikuwa ni kitu cha kushangaza sana, na wakasema kwamba haya mambo sisi sio mageni kwetu, sisi tunasema mambo ni one term bila kusulutishwa, bila sisi yani kufosiwa tusapoti mtu fulani. Tunasema Kisumu ni one term. Uliona wewe mwenyewe, hayo sio maneno yangu. Uliona Kisumu hata wanapanda kwenye mulika mwizi pale, wanapanda kwenye taa la kumulikia watu usiku kuona, wakisema kwamba mambo ni one term. Nakumbuka Linda Ground walikuwa wamempeleka William Samoei Ruto kule na hakika wakamhakikishia kwamba Kisumu ni two term, ipo nyuma ya broad based government na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Lakini Jumapili vijana walijitokeza, watu katika umri wa katikati, watu ambao wamezeeka, vijana, wamama, wazee walijitokeza kule na wakaweza kutoa taswishi lao na wakaweza kusema kwamba sisi ni watu wa one term. Sisi ni watu wa one term. Hayo yalifanyika, mpenzi mtazamaji, mbele ya kamera, mbele ya viongozi, ikafanywa hata ikaja katika taarifa zetu hapa nchini Kenya. Kwa hiyo William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu hapa Kenya itabidi sasa aje kwenye drawing board aone ni vipi haswa ile crowd ilikuwa pale, kwa sababu tangu Raila Amolo Odinga aage hakujawahi onekana crowd kama ile. Mkutano kama ule ulifanyika tu na Raila Amolo Odinga, lakini vijana wake ambao ni kina Babu Owino, Sifuna, Orengo, Caleb Amisi, Osotsi waliweza kufika kule na kuweza kuonyesha kwamba sauti ya baba ndio hii. Haya ndiyo baba alikuwa anahitaji, kwa sababu baba hakuwahi hitaji mtu ambaye anasurutisha, mtu ambaye anatenga wananchi, mtu ambaye anaenda kinyume na Wakenya. Hakuwa anataka. Kwa hiyo William Samoei Ruto itabidi sasa arudi tena kwenye drawing board, apige hesabu yake vizuri, aonelee kati ya Linda Ground na Linda Mwananchi gani itamsaidia kuweza kuzoa zile kura kule maeneo ya Nyanza, kwa sababu Kisumu sasa hivi ishazungumza, imesema mambo ni one term, kumaanisha wao viongozi wao wakiwaletea hela wanakula tu, lakini wanajua kura yao ipo wapi. Kwa hiyo William Samoei Ruto itabidi amepiga mahesabu yake vizuri. Kama hatapiga mahesabu yake vizuri, kama anategemea Linda Ground, itakuwa mlima kupanda pale, itakuwa mlima mkubwa sana kupanda pale maeneo ya Nyanza, kwa sababu watu wa Nyanza ni watu ambao ni shupavu sana, watu ambao wanajielewa, na wakikwambia ni no, kwa kweli wanamaanisha ni no. Wakikwambia ni yes, wanamaanisha ni yes. Kwa hiyo mliona vizuri mambo ilifanyika na akaweza kutangaza msimamo wao kwamba wao ni watu wa one term. Hii ni Lens Pulse KE, mimi naitwa Masi Kamene, zidi kusubscribe manake hiyo tu ndio utaweza kuoni support, like, comment. Hapa ndipo utakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja. Asante sana.